Nilimtangaza Mheshimiwa Edwin Enos Swalle kama mchangiaji wetu wa mwisho kwa sesheni hii asubuhi.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi na mimi niwe mchangiaji wa mwisho kwa mchana huu wa leo kwenye bajeti hii ya serikali. Kwanza Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme kwamba ninaungana mkono na kauli ya Mheshimiwa mbunge wa Singida Mashariki Mheshimiwa Miraji Mtaturu kwamba wako watu katika nchi hii wanaona tabu mtu akipongezwa. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka niwakumbushe Watanzania, mtu asiyependa kupongeza ni mtu mwenye wivu au ni mtu msahaulifu kwa mema aliyofanyiwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nimesoma bajeti hii ya Wizara ya Fedha na nimejiuliza swali moja tu. Je, bajeti hii inajibu kero za wananchi wangu wa Lupembe? Jibu nimekuta ni ndio. Bajeti hii imebeba matumaini makubwa, imebeba miradi ya umeme kwa wananchi, imebeba miradi ya barabara, imebeba miradi ya maji ya Kichiwa, Maduma na Tagamenda, Nyombo, Matiganjora na kadhalika. Bajeti hii ya Wizara ya Fedha imebeba fedha ya kupeleka mbolea ya ruzuku kwa wananchi wetu. Kwa hii ni bajeti muhimu, na nitumie nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri anayofanya kwa ajili ya taifa letu. Na mimi kwa niaba ya wananchi wa Lupembe namwombea Mheshimiwa Rais afya njema na sia njema ya kufanya kazi kwa ajili ya Watanzania. Lakini pia nitumie nafasi hii kumshukuru na kumpongeza sana Waziri wa Fedha Mheshimiwa Dr. Mwigulu Lameck Nchemba, naibu waziri na watendaji wote wa wizara hii. Kwa mara ya kwanza Mheshimiwa Mwenyekiti na Watanzania wameshuhudia kwenye majimbo yetu, tunayo miradi mingi mpaka imefika mahali wakandarasi hawapatikani, fedha ziko nyingi sana. Mambo haya yamefanikiwa kwa sababu waziri wetu wa fedha bila shaka amekuwa ni mshauri mzuri sana kwa Mheshimiwa Rais, na sisi tunamuunga mkono, tuendelee kupeleka fedha wananchi wapate maendeleo makubwa. Mheshimiwa, lakini pia nitumie nafasi hii kukishukuru sana chama changu cha Mapinduzi, na kipekee ni mshukuru katibu wetu wa CCM Comrade Daniel Godfrey Chongolo kwa kusimamia vizuri ilani ya Chama cha Mapinduzi. Wabunge tumeshuhudia mahali pengi katibu wetu mkuu na timu yake wanatembea kwenye majimbo yetu wakitoa hamasa kwa wananchi na kutoa wito wa ilani kutekelezwa. Hongereni sana katibu mkuu wa CCM Daniel Chongolo na timu yako yote ya chama. Sasa nije kwenye mchango wa bajeti. Nianze kwenye eneo la changamoto za wafanyabiashara. Nimesoma kwenye bajeti hii ya serikali na nipongeze kwamba serikali imetambua umuhimu wa kukuza sekta binafsi. Kutambua sekta binafsi ni kwa sababu sekta binafsi inalipa kodi kubwa sana serikalini. Nimuombe Mheshimiwa Waziri, serikali imefanya uamuzi mzuri. Kwanza tulimsikia Mheshimiwa Rais akiwaambia wafanyabiashara wanaoanza biashara mpya kupewa muda angalau wa mwaka mmoja ndipo waanze kulipa kodi. Huu ni uamuzi mzuri sana kwa serikali. Lakini jambo la pili, tumemsikia waziri hapa ndani akisema anataka wafanyabiashara wenye madai ya kodi wasibugudhiwe, wasifungiwe biashara, badala yake waelimishwe jinsi ya kulipa kodi zao. Haya ni maamuzi mazuri yanaonyesha kulea na kukuza sekta binafsi ya wafanyabiashara. Lakini ushauri wangu, kumekuwa na kero kubwa sana kwa wafanyabiashara. Mimi kule kwangu Lupembe na mkoa wa Njombe kwa ujumla, wafanyabiashara wengi wanasumbuliwa sana magetini na maofisa wa TRA. Mageti kama ya Migori, mageti ya Mikumi, kuna usumbufu mkubwa sana kwa wafanyabiashara, mpaka wabunge tupige simu ndo watu waachiwe. Kwa hiyo imekuwa ni kama kufanya biashara kwenye nchi hii ni kero, ni usumbufu. Ni kuombe Mheshimiwa Waziri kwa uzito kabisa, kwa sababu Wizara ya Jinsia na Watoto wanalo dawati maalumu la kushughulikia masuala ya jinsia.
Na kushauri Mheshimiwa Waziri, anzisha dawati maalumu la wafanyabiashara kwenye wizara hii ili wafanyabiashara wapate fursa ya kutoa kero zao moja kwa moja kwako wizarani. Na kuomba sana hili jambo likifanyika hivyo, utakuwa karibu sana na hawa wafanyabiashara na kujibu kero zao kwa wakati. Dawati hili ni muhimu, aajiriwe mtu maalumu kupokea kero za Watanzania hasa wafanyabiashara. Hili ni kuhusu wafanyabiashara. Jambo la pili ni kuhusu kilimo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nimeongea mara nyingi hapa ndani kwamba Mheshimiwa Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Hussein Bashe ni msemaji wa wakulima, ni mkombozi wa wakulima wa Tanzania. Mheshimiwa Bashe anafanya kazi nzuri sana. Na mwaka jana Mheshimiwa Bashe ametangaza maeneo kadhaa hapa nchini kwamba mkulima wa Tanzania aachwe kuuza mazao yake anakotaka, aachwe kama walivyo wafanyabiashara wengine wa soda, wa sukari na kadhalika. Nataka nikuhakikishie uamuzi ule wa serikali wakulima wetu waliupokea vizuri sana. Sasa ushauri wangu ni nini? Siku za karibuni huu mkanganyiko wa wafanyabiashara kutokwenda kununua haya mazao, hizi taarifa kwamba wamezuiwa kununua mazao na kwenda nje. Waziri asubuhi na jana umetoa kauli nzuri sana hapa ndani kwamba serikali haijazuia wananchi kuuza mazao popote wanakotaka. Lakini nikuhakikishie Mheshimiwa Waziri, kuna jambo moja kubwa sana nyuma ya hili swala. Kuna urasimu mkubwa wa kutoa vibali vya wafanyabiashara wa haya mazao. Wafanyabiashara wanazinguliwa sana huko maofisini, vibali havipatikani, leseni hazipatikani. Ni kuombe Mheshimiwa Waziri, kwa sababu jambo hili limeshakuwa kero kule kwangu Lupembe, watu wa Ikondo, watu wa Ninga, Mtwango, Kichiwa, Igongolo, Ikula na kadhalika, mahindi yameanza kushuka bei kutoka 15,000 wameanza kuuza 5,000. Ni poromoko kubwa sana. Na kuomba mambo mawili. Jambo la kwanza, Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, kwanza utangaze mamlaka yetu ya kununua nafaka ianze kununua nafaka mara moja kwa wananchi. Lakini pili, utoe bei elekezi, wanunue kwa bei gani kwa wakulima.
Taarifa. Taarifa.
La tatu, Mheshimiwa Waziri, naomba sana serikali iongeze fedha za kununua haya mahindi kwa wananchi wetu. Lakini pia jambo lingine, Mheshimiwa Waziri, ni kuombe, kwa kuwa umeamua kusaidia wakulima wa Tanzania, fuatilia kwa ukaribu upatikanaji wa vibali vya kununua mahindi na mazao kwa wananchi wetu.
Kabla hujamaliza, kuna taarifa nafikiri Mheshimiwa Waziri wa Kilimo kuhusiana na hoja hiyo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kumpa taarifa Mheshimiwa mbunge wa Lupembe na niwape taarifa wakulima wa Tanzania. National Food Reserve Agency, wakala wa chakula wa serikali, ameshaanza kununua mahindi na bei ya chini anayonunulia ni shilingi 600 mpaka 700, na tumeanza kufungua vituo katika wilaya zote na serikali itatoa tangazo. Hilo la kwanza. La pili, mfumo wa kutoa vibali vya export kwa watu wote watakaokuwa na business license, badala ya kutoa leseni manually, tutaanza kutoa leseni za export na kuuza mazao kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 kwenye mtandao, ili kuondoa hiyo adha anayoisema kwamba wilayani wanasumbuliwa. Kwa hiyo leseni zote zitatoka online kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7.
Mheshimiwa Swalle, unapokea taarifa.
Naipokea kwa heshima kubwa sana ndugu mwenyekiti, na nilisema hapa ndani kwamba mzigo mzito wa wakulima amepewa Mnyamwezi Mheshimiwa Bashe, hongera sana. Nakushukuru sana. Sasa niende kwenye swala zima la ajira. Hili jambo la ajira, Mheshimiwa Mwenyekiti, limesemwa mara nyingi na watu wengi hapa nchini. Sisi kama chama tumeahidi ajira milioni 8 kwa Watanzania. Na kwa takwimu zilizopo, kila mwaka karibu Watanzania milioni 1 wanaingia kwenye soko la ajira kutafuta ajira. Lakini uwezo wetu wa kuajiri hauzidi 70,000 pengine. Sasa maana yake kundi kubwa halipo kwenye mfumo rasmi wa ajira. Ushauri wangu ni nini?
Naiomba serikali, juzi hapa ndani tumetunga sheria kama bunge ya kuanzisha tume ya mipango kwa ajili ya kushauri mipango mbalimbali ya serikali. Ninaomba serikali kupitia tume hii ikaanzishe mpango maalum wa kufufua viwanda vingi ambavyo vimekufa. Sisi kule Njombe kwa mfano, tulikuwa na kiwanda cha maziwa ambacho kingetoa ajira nyingi sana, kimekufa. Tulikuwa na kiwanda cha parachichi Olivado, kimekufa. Viwanda vya chai vina hali mbaya. Tusipoweka mpango wa kufufua viwanda vilivyokufa, hatuwezi kuongeza ajira. Na serikali duniani kote haiwezi kuajiri wananchi wote wakapata ajira rasmi serikalini. Kwa hili ni jambo la kwanza ambalo tume yetu ya mipango lazima iliangalie kwa ajili ya kuongeza ajira kwa wananchi wetu. Lakini jambo jingine nataka niseme kuhusu barabara yangu ya muhimu sana, barabara ya Kibena Lupembe mpaka Madeke. Hii barabara imekuwa na ahadi ya muda mrefu. Mheshimiwa Waziri wa Fedha, na kuomba sana. Mwaka jana Njombe rais wetu amekuja na wewe ulikuwepo. Barabara hii Mheshimiwa Rais ameiagiza ianze ujenzi, na nimeambiwa mchakato wa kuandaa tenda umeanza. Na kuomba Mheshimiwa Waziri wa Fedha, kwenye bajeti hii ambayo mimi naiunga mkono, barabara hii ianze kujengwa kwenye bajeti hii ya 2023/2024, ili kusudi mwakani tukija hapa tukupongeze kwa kazi nzuri ambazo unafanya huko serikalini. Jambo la mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, nakuta umeinua maiki, niombe pia rai kwa waziri wetu wa TAMISEMI pamoja na watu wa fedha. Wananchi wetu wanayo maboma mengi ya zahanati, maboma mengi ya madarasa, vituo vya afya na kadhalika. Wekeni mpango maalumu wa kumaliza maboma haya ili kuwatia moyo wananchi wetu. Asante sana, naunga mkono hoja kwa asilimia 100.